Wa timu kubwa mbili za Tanzania ambayo ni timu ya Simba na Yanga. Tuko hapa kwenye jambo kubwa ambalo ni jambo la kitaifa. Tuko kwenye hamasa kuelekea mechi ya Juma tarehe 18 dhidi ya Niger, Taifa Stars dhidi ya Niger. Kwa hiyo sisi kama mashabiki ambao tumeweza kuungana leo hapa kwa pamoja, tumekuja kutoa hamasa, tumekuja kwenye jambo la uzalendo. Sisi ni Watanzania, kwenye jambo la taifa tunasimama pamoja. Ndio maana leo mnaweza kutuona tuko pamoja hapa, mnamuona Jimmy Kindoki, mnamuona Mzaramo, mnamuona Akili, mnamuona Pasi Milioni. Mmetuzoea kutuona katika timu zetu tukizungumzia timu zetu, lakini leo tunazungumzia jambo moja ambalo ni jambo la timu ya taifa, jambo la Taifa Stars, jambo la Tanzania, jambo la uzalendo, jambo la Watanzania wote. Kwa hiyo sisi leo tumesimama kama Watanzania. Kwa hiyo tumewakaribisha na tunataka kuwaambia kwamba kuelekea hiyo mechi sisi kama Watanzania tunaenda kwa pamoja uwanjani kwenda kuisapoti timu yetu ya taifa. Tunaenda kwa uzalendo wetu, tunaenda kuisapoti timu ya taifa. Na tuko hapa kuwaambia Watanzania wote tuna mechi ambayo ni kubwa sana na ni mechi ambayo tunatakiwa tufuzu AFCON. Tunafuzu vipi? Tunajua mashabiki ni wachezaji namba 12 uwanjani, na sisi tuko hapa kuwaambia mashabiki wenzetu, Watanzania wenzetu, wazalendo wa nchi yetu, tukutane uwanja wa Benjamin William Mkapa kwenda kuisapoti timu yetu ya taifa. Kwa hiyo watazungumza wenzangu hapa pia na kusema walionayo moyoni mwao kwa ajili ya hamasa kuelekea mechi hiyo. Kwa hiyo nimezungumza mimi, atakuja atazungumza mwenzangu hapa na then wengine watazungumza, mtawasikiliza wanasema nini kuelekea hiyo mechi ya tarehe 18. Karibu Jim.
Asante sana. Sasa Kaniki. Kaniki unanidai sawa, lakini sasa tunadaiana hapa. Bwana Agnes amezungumza vizuri. Lengo letu kubwa ni kusapoti national team, lakini hii yote ni kutokana na hazma ya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Nadhani mnakumbuka siku chache zilizopita alieleza wazi kuhusiana na Watanzania kuwa wazalendo, kuungana kwenye masuala ya msingi, na kama ni utani basi tuufanye kwenye vilabu vyetu tunapokuwa ndani. Inapokuja kwenye masuala ya msingi lazima tuungane kama Watanzania. Sasa katika kutekeleza hilo, na uzuri kwamba sisi tumekuwa wahamasishaji kwa muda mrefu kwenye vilabu vyetu kwa nyakati tofauti tofauti, na sasa hivi ndugu zangu, kazi ya hamasa zamani ilikuwa inaonekana kama ni kazi tu, lakini sasa hivi imeonekana kama imeanza kutambuliwa na mamlaka hizo kubwa. Leo Mheshimiwa Rais amenitambua mimi, kesho atamtambua Agnes, atamtambua mwingine na mwingine. Manake ni kwamba inaanza kuwa rasmi. Sasa kama inaanza kuwa rasmi, sisi ndio tunapaswa kuchonga barabara, wapi tunapaswa kuelekea kama taifa. Kwa hiyo kwa kulizingatia hilo sasa tukasema basi kwenye hili tuanze na national team, kwa sababu kwa uzoefu tu mdogo sisi wakati tunaenda kule Algeria tuliona namna ambavyo mashabiki walivyoamua mechi ile iweje. Nadhani nyinyi mliotazama kwenye TV mliona. Kuna wakati mashabiki waliamua mechi isimame na kweli ilisimama. Kuna wakati waliamua sasa hii penalti huyu anayepiga akose, ingawa tu kutokana na ubora wa mchezaji na nini ndio ikatokea amepata, lakini kwa kivumbi kilichotokea pale kwa mchezaji wa kawaida unaweza ukakosa ile penalti. Kwa hiyo kwa mazingira kama hayo sisi tumejifunza kama mashabiki, kuna kila sababu ya kuungana na kuisaidia national team iweze kufika mbali. Kama kwenye ngazi ya vilabu tunapambana, vilabu vyetu vinafika mbali, kwa nini tusisaidie national team? Na sisi ndio hawa hawa kila siku. Hauna ongopa ndugu zangu?
Ah, kweli.
Kwa hiyo sasa kama ndio hivyo inawezekana. Tunachohitaji sisi shirikisho la mpira wa miguu watu sapoti, kwa sababu tumeona kule pia wenzetu wanasapotiwa kwenye mazingira yoyote yale. Huku kuna baadhi ya vitu vimekatazwa, lakini tuangalie vile vitu ambavyo sisi vinaweza vikaturahisishia kufanya kazi zetu ili tuweze kuisaidia national team, kwa sababu lengo ni kupata matokeo. Of course unaweza ikatokea umepigwa fine, lakini kama umefuzu kwenda AFCON, ukipima fine na AFCON bora nini? Unaona bora AFCON.
Yeah.
Umeona? Wenzetu kule walipima wakaona faini na kuchukua ubingwa bora nini? Wakawa wakafanya hicho kwa wanakifanya, lengo usiharibu tu amani ya nchi, usivunje sheria. Kwa hiyo na sisi tunaomba tupewe hiyo nafasi tuisaidie. Sasa kwa kuanza sisi tunakusanyika kwa pamoja, tunawaita mashabiki wenzetu ambao wako nyuma yetu. Kila mmoja hapa ana watu ambao wanamfuatilia. Tuungane kwa pamoja twende tukaisaidia national team. Tunaenda kufuzu ndugu zangu.
Yeah.
Kwa sababu hata ukiangalia timu yetu, mimi nimeiangalia kikosi jinsi ambavyo Wachezaji walioitwa. Nenda kaangalia kuanzia nafasi ya pale katikati kwenda juu, unaona sijui nchi za mbalimbali huko. Sasa hivi sio national team, sio mtu anatoka Tandaimbwa, kuna wengine wanatoka mbali zaidi. Kwa hiyo maana yake tuna wachezaji wenye uzoefu wa ligi mbalimbali duniani, kwa hiyo wanaweza kutusaidia. Kwa hiyo sasa twendeni tukavunje huu uteja, twendeni tukatafute nafasi ya kufuzu AFCON, na tukifuzu mwendo wetu utakuwa ni huu, kuhakikisha kwamba sasa tunaliendea jambo, ikiwezekana tufike mbali zaidi. Kwa hiyo mimi ya kwangu ni hayo machache, tamkaribisha mwenzangu naye aweze kwa ajili kuanikiza lolote ile alilokuwa nalo. Karibu pasi milioni. Mimi nikupishe hapa sasa.
Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Ametuwezesha mashabiki wa Lenguli, mashabiki ndakindaki wa Simba Sports pamoja na Yanga Afrika pamoja na timu zingine. Nia na mazumuni katika kuchagiza kuelekea katika mechi yetu ya Jumapili tarehe 18. Mechi yetu ya Niger ni mechi moja tafu, mechi moja nzito, mechi moja kubwa sana. Na imani ushirikiano wetu wa Tanzania kwa ujumla, sisi wachezaji wa 12 ambao ndio mashabiki. Jumapili ni siku ya mtoko, nafikiri watu wote wanaelewa. Yaani mtoko, yani wewe mtoko wako wote tukutane pale Lupaso tukapate alama tatu. Piga huo alama tatu, sisi ndio kitu tunachokihitaji. Watanzania, kitu tulichokipata kwanza, tunachoshukuru safari hii kwa mara ya kwanza wamekuja wachezaji wa kutoka nchi mbalimbali ambao wote nao ni Watanzania. Kwa timu yenyewe ile limekuwa kama kachumbari, yani imetoka huko sijui pilipili oh mara nini, yani mchanganyiko wa wachezaji. Kwa hiyo nina imani tutapata matokeo mazuri na alama tatu ndio muhimu. Yote kwa yote, bila mashabiki sisi kuwepo uwanjani kwa wingi itakuwa kama mbuzi kumpiga gitaa. Wale wachezaji wenyewe wanataka sisi tujazane pale uwanjani kwa wingi. Na imani nikiangalia kikosi chetu itakuwa kama ile slogan yangu moja ile ya safisha pendezesha Dar es Salaam. Dar es Salaam itang'aa, na imani kikosi chetu kitapiga pila sapeda. Safisha pendezesha Dar es Salaam. Kwa hiyo na imani Taifa Stars. Taifa Stars. Na imani sisi tukiwepo pale uwanjani tukichagiza na ndugu zangu wote walikuwepo hapa, kina Jimmy Kindoki, wakina Mwalimu, wakina Agi Mzalamu na wote, wakina Akili 5000 na wengine wote. Na imani piga ua. Na mama yetu sasa hivi anajali mpira na usamini mpira. Usije ukashangaa mechi mama akasema goli labda milioni kadhaa, ametulia anaangalia, anajua kabisa mechi ina umuhimu gani kwa sisi wa Tanzania. Zile ahadi alizotoa kwenye vilabu na imani hata kwenye hii na atatoa ahadi. Kwa vingilio ni rafiki. Mzunguko nimesikia itakuwa 3000, VIP B na VIP A na A nafikiri imeisha. B nasikia B mzunguko 3000, B na C itakuwa shilingi 10,000. Kwa hiyo wewe Mtanzania mwenzangu, chonde chonde, hala hala. Hii ngoma yetu sisi wenyewe, tusimsusie mtu. Shughuli ndio hapo. Tujazane kwa wingi, tuisupport Taifa Stars. Kwa hiyo mama anachotaka kazi iendelee. Kwa hiyo mimi na imani kabisa Watanzania wote kwa ujumla walikuwepo mikoani ambao watofika wao endeke wafanye dua na sala. Na imani Mwenyezi Mungu atatujalia tutapata alama tatu. Nachoambia Watanzania, chonde chonde, tuijaze Lupaso, tuitapishe Lupaso. Inshallah tutafika mbali.
Habari wa Tanzania kwa ujumla, na kwa kipekee naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kibali mpaka kufika hapa. Lakini kwa kipekee nimefurahi. Nimekutana na dadangu Agisimba hapa. Huwa ananichalula chalula kidogo mitandaoni, lakini tuachane na hayo yote. Tupo katika national team. Jambo la kwanza atakuwa tufahamu sisi wote, hatujazaliwa bahati mbaya kuwa Watanzania. Ni maksudi ya Mungu kutuumba sisi Watanzania. Utanzania wetu sisi kwa ujumla wetu tunatakiwa tuoneshe na tusimamie alama za nchi hii. Alama mojawapo ya nchi hii ni pamoja na timu ya taifa. Timu ya taifa maana yake na nembo ya bendera ya nchi hii. Kwa sisi kwa ujumla wetu, siku ya Jumapili tunawaita wote ambao mko mbalimbali, mataifa mbalimbali. Kama unaweza njoo Benjamin Mkapa, lakini kama unashindwa, kama kuna ndugu yako, kama kuna mama, kuna mtoto ambaye ataweza kwa umoja wake ukampa hata kiingilio, haje Benjamin Mkapa. Sisi nafasi yetu ya kwenda AFCON hii ni zamu yetu. Yaani nyie mtake msitake, hii ni zamu yetu. Kwa sababu katika kundi letu Algeria ana pointi 12, kashafuzu. Tumebaki sisi na Uganda. Uganda ana pointi 4, Tanzania na pointi 4, Niger na pointi 2. It means kuwa mechi inayofuata ni kuwa ni Uganda anacheza Nigeria. Algeria kimkunguta Uganda, manake Uganda anabaki na pointi 4. Tanzania tukimaliza shughuli Benjamin Mkapa, kwa sababu jambo kubwa ni Benjamin Mkapa siku ya Jumapili. Tukimkunguta Tukua tunakuwa na pointi 7. Uganda anabaki na pointi zake 4. Kuwa tushamaliza Benjamin Mkapa, itabaki shughuli moja tu Algeria. Na Algeria bahati nzuri kule tunaenda kuenjoy kula bata. Mimi Kiarabu kwangu hapa kimelala. Hapa Agi Kiingereza ndo nyumbani kwake. Huyu mzee wa Kifaransa na akili hawa ndo watamu wa Kifaransa. Kuwa tutaenda kule, tutaenda kuenjoy. Na kuhakikishia nyewe waandishi, nazungumza leo. Dr. Mama Samia Suluhu Hassan ili jambo analifahamu. Rais wa TFF Karia, nimeongea naye jana, nimeongea naye na leo. Ili jambo analijua kuwa tukimkunguta Niger hapa, mama anatoa madege yake yale. Anaweza akatoa 5 au 7. Nyie waandishi mkaenda na sisi tutaenda. Kwa hii ni jambo la nchi, na kama jambo la nchi tunaomba kila mmoja mwenye uwezo afanye kwa niaba yake. Sisi kama mashabiki tutaenda kufanya siku ya Jumapili. Tutawafundisha jinsi ya kushangilia. Niger pale kwa Mkapa atoke. Tutamuonesha kaburi lake kama na wenzake waliokufa Benjamin Mkapa. Asante sana.
Jambo gani?
Ndugu zangu, kwanza ni washukuru kwa kuitikia mwitiko wetu. Haikuwa rahisi kujaa nyie wote hapa kutusikiliza. Tumeamini kwamba mashabiki kweli tuna nguvu. Hata mnavyotupigia simu uko wapi tuje kufanya jambo, na sisi tunaitika hivi. Kwa hiyo tutazidi kuongeza juhudi ya uko wapi, na sisi tukaja sehemu, tukakutana sehemu, tukaendelea kufanya mambo yetu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ujio wenu. Kama tulivyokutana hivi mnavyoona, ukimwangalia Jimmy Kindoki, White Mapesa, Akili F5, Mwalimu Yanga, watu wote. Kwanza niseme kitu kimoja, mashabiki wa hawajui sisi tukikutana tunakuwa na dhamira gani. Sisi tukiwa nje ya timu yetu ni wamoja. Misibani tunakutana, sehemu zozote tunakutana. Lakini leo nimeona Jimmy Kindoki aliposti kitu, kuna mtu wa Simba nadhani alisema, huyo wa nini kuwa naye? Jamani, wakati bigi wa Simba Chalinze kapata ajali, mliona kundi la kina Jimmy Kindoki wamekodi na magari wameenda kumpa pole kule. Kwa hiyo ina maana sio hiyo tu, na vitu vingine vyote tunashirikiana. Nyie mlokuwa mfahamu ndio inafikia hatua mtu kaja uwanjani mnampiga, mnafanyaje? Hatujazoea hivyo. Umeona? Kwa hiyo tunashikamana. Lipo jambo la kinchi, jambo la kitaifa, ni jinsi gani tunataka taifa letu liendelee. Na ukiangalia leo mpira wetu alhamdulillah umeendelea sana sana. Kama unaona Yanga, ukiangalia Simba na timu zingine zinazokuja tunaziombea nazo ziamke, kwa sababu Yanga na Simba sasa hivi wanavyotakiwa sasa wawakilishe nchi kwa ngazi ya klabu bingwa. Alafu Azam umeona Singida sasa hivi kashaongeza nguvu, wanaenda kwenye shirikisho, naamini na wao watafanya vizuri. Lakini sio kufanya vizuri tu kwenye kimataifa hivyo, lakini kuna mataifa ambayo ya hapa karibuni mengi tushayaacha. Sasa hivi Tanzania inaenda kushindana sasa, inaweka ushindani na Waarabu huko. Kwa hiyo hapa tunaona jinsi gani TFF kupitia rais wetu, rais wa TFF Wallace Karia na cabinet yake nzima, jinsi gani walivyoweka mpira, walivyoweka maendeleo ya mpira mbele, na jinsi gani wanaulea mpira mbele, mpaka unawaona viongozi wetu sasa wanaamua kuwasajili wachezaji wenye quality nzuri na kuweza kufanya kitu. Umeona? Lakini mama naye rais wa nchi akasema haiwezekani. Kaangalia kaona, au na mimi ndio niko sehemu ya mavumba, akasema haiwezekani, wacha nimsupport Karia. Haya mambo ni makubwa. Hatukuwahi kutarajia kuona rais wa nchi anafanya hamasa kubwa kama hii. Kiukweli tumpe hongera yake Mama Samia Suluhu. Lakini pia limetufaharisha sana mashabiki kuona mwenzetu Jimmy Kindoki alikuwepo, lakini na mzee wetu mzee Mpili. Rais ametambua umuhimu wa mashabiki kwa kuwa walikuwepo akawainua. Kwa hiyo tumeona rais jinsi gani anavyonaniu. Lakini tukija na wachezaji, baadhi ya wachezaji wetu wa Kitanzania wengine bado wapo usingizini, wanacheza mpira lakini bado hawajajua kwamba mpira una mafanikio gani. Lakini kuna wengine unaona wanahamasika na wanacheza mpira wa kweli. Leo hii unamuona Bakari Nondo Mwamnyeto alikuwa kidogo kuna kipindi anasinzia, lakini unamwangalia Ibrahim Bacca na Bakari Nondo wamemtoa Dickson Job pale katikati. Na Jobu akasema na mimi nifanyaje? Akaenda kumtoa Juma Shabani kule pembeni. Ina maana unaona kwamba ushindani ule wachezaji wa kimataifa na wakwetu wanapambana ili wapate nafasi zao. Leo Mudathir Yahya amekuja, tunamuona anacheza vizuri. Sasa usipati picha pale unamweka Muzamiru Yasini na Mudathir Yahya, lakini kuna Naimi Dumai, Imidumau.
Ina maana pale katikati patachimbika. Hii mbona burudani wa Tanzania?
Kweli.
Tusikae, mpige vita yule ambayo anaikashifu timu ya taifa. Huyu mzalendo gani? Mpige vita, jaribu tuwaelimishe. Timu ya taifa ndio timu yetu, kipende chako, usikipende cha mwingine. Huko nyuma hatukuweza kuwa hivi. Kwa hiyo sasa hivi tunapokwenda, unaona leo wachezaji wetu wengi wako nje ya nchi. Wako nje ya nchi wengi sasa hivi wameitwa damu mbichi. TFF na kocha wamekaa wameangalia Watanzania walioko nje, unaona wanaongezeka. Wanaongezeka kuja. Unamwangalia Novatus Dismas alikuja pale ni kilaka, tunamtambua kule anacheza fullback ya kushoto, lakini hapa unamuona anauaga namba 6. Juzi kati na Uganda akacheza sentafu. Ile mechi ya Uganda tumepoteza kwenye mpira, matokeo matatu tu yanastahili. Tumekosea. Kama tuliweza kumfunga kwao, yeye pia hakuwa mjinga, naye kaja ametufunga kwetu. Kwa hiyo ina maana ilitokea kufungwa, unaweza kuwa bora sana hapo ukafungwa, lakini ile ndio ilikuwa inatupa njia ya sisi kufuzu. Lakini hatukuchelewa. Sisi na wale bado tuko sawa. Anakuja Niger hapa mwenye pointi 2, mechi itakuwa ngumu. Tujitokeze kwa nguvu ili tuwe na 7, tuone sasa kwenye 100% tuwe na 80 ya kufuzu. Tunajua Mwarabu anaenda kule wanacheza na Uganda, Uganda akipoteza anabaki na 4 zake, sisi tunachukua 7 zetu. Alafu tunaenda kumalizana na Algeria. Wakati huyo Algeria anakuwa kashafuzu kwa sababu hadi sasa hivi ameshafuzu. Kwa hiyo huwezi kujua, unaweza kwenda ukaona tunacheza kama bonanza, mambo yakaenda. Kwa hiyo wewe Mtanzania, hii ndio fainali, acha kukaa nyumbani. Hii ndio fainali, acha kukaa nyumbani. Njoo uwanjani, fanya uzalendo ili kama wewe ni Mtanzania kweli, dua yako ya aina yoyote ile inaruhusiwa, ilhali Tanzania tuibuke na ushindi na si kingine. Kiukweli kabisa, asothamini ligi yetu sasa hivi, huyo tutakuwa tunamwangalia kwa jicho la pili, kwa sababu mimi siamini kwa mpira sasa hivi burudani. Sisi watu wa mpira unatuona kina wote hapa, Haji Simba, Kisugu huku, mzee wa Zandani, tunakaa sisi tunaona sasa hivi ligi imesimama, tunapooza.
Kabisa.
Tunataka tuendelee kuona, tunataka tuendelee kuona makubwa ya nchi yetu. Kwa hiyo ina maana mimi ni washukuru wa Tanzania wote siku hiyo ya Jumapili tarehe 18, na mechi inachezwa saa 10 nadhani. Saa 10, sio usiku kusema nitapata tabu usafiri, usiku nitakabwa na nini, mechi saa 10. Na mimi najua pale sasa hivi taifa kwenye jambo lile la kupola pola pametulia. Yuko mkuu wa kituo OCS ya Fandemudi anafanya kazi yake ipasavyo na timu yake. Kwa hiyo ile mambo ya huyu sijui katoka uwanjani kapolwa, hakuna. Hayo mambo ni hakuna pale. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi ndugu zangu, tuhakikishe kwamba tunafuzu. Kama tuliweza kufuzu chani, kwa nini tushindwe hii?
Tunaweza.
Inawezekana.
Kwa hiyo tukijitahidi tuje kuwasapoti wachezaji wetu, nao waone fahari kwamba wanapendwa. Sasa sio tunawakebei, wanataka kwenda kufanya kazi kubwa. Leo unamuona Kibu Dennis amempokonya namba Papo Asman Sako. Mnamuona amempokonya namba kwa sababu anajituma, anajua nataka nifanye kitu, na anapoendelea anazidi kuwa vizuri. Kwa hiyo tunawaambia na wachezaji wengine kama wanatusikia, basi wajitahidi nao wapambane. Hii timu ya taifa ni yetu, na yeye kama atapambana ana uwezo wa kupata. Niwashukuru na hiyo, muda sio mwingi, niwapishe na wenzangu.
Nichukue nafasi hii nimuombe sana Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema kwa namna ambavyo mnavyoonyesha kuiunga mkono timu yetu ya taifa na nchi yetu. Niwaambie Watanzania, niwaambie wana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, 2022 2023 AFCON Ivory Coast lazima.
Yes.
Na kwa nini nasema lazima AFCON? Jahazi hili linaongozwa na jemedari asiyeyumba, jemedari shupavu, mwenye uwezo mkubwa wa kuongoza sehemu yoyote. Huyu si mwingine bali ni mama yetu Samia Suluhu Hassan, mpambanaji. Ni shabiki namba moja wa michezo, ni mtu ambaye ameamua kujitolea, ni mtu ambaye halali usiku halali mchana kuangalia namna anatoaje support kwenye michezo na michezo iweze kufika mahala ambapo kila Mtanzania anahitaji kuiona michezo inafika. Niwaambie tu, niwape tu taarifa, 2027 kwa mara ya kwanza Tanzania tunakuja kuandaa mashindano ya AFCON.
Ni juhudi zinazofanywa na rais wetu, na ndio maana sisi mashabiki wa mpira tumeona kuna sababu ya msingi kutoa support katika timu ya taifa, aidha iwe usiku au iwe mchana. Niwapongeze sana mashabiki wenzangu.
Naam.
Lakini pia niwaambie Watanzania waliokuwa nyumbani, ukisikia uzalendo wa kweli, huu ndio uzalendo wa kweli ndani ya nchi yetu.
Kabisa.
Uzalendo wa kweli ni kujitolea kusimama na taifa lako namna ambavyo ulivyosimama mbele yako. Tarehe 18 wa Tanzania tuna jambo kubwa katika kiwanja cha Benjamin William Mkapa. Watanzania tuko milioni 60.
Naam.
Uwanja wa Taifa wanajaa 60,000.
Tu.
Wana Dar es Salaam tuko zaidi ya milioni 8. Uwanja wa Taifa unajaa watu 60,000. Maana yake Watanzania tukiamua kujitoa, wana Dar es Salaam tukiamua kujitoa, tunaambia watu wa Mbeya tunatosha wenyewe, nyinyi bakini kwenye mitandao yenu, sisi tutakwenda kujaza katika uwanja Benjamin William Mkapa. Tuwapongeze sana chama cha mpira wa miguu TFF chini ya rais wetu Karia, makamu wa rais Nyamlani, katibu mkuu Wilfred Kidao. Wanafanya kazi kubwa, wanapambana usiku na mchana kuhakikisha soka la Tanzania linasimama. Tumpongeza sana waziri wetu wa michezo dada yetu Mpina, naibu waziri wa michezo kaka yetu Mwinjuma almaarufu anaitwa FA
Pindi chana.
Pindi Chana, eh? Na tuwapongeze sana wasemaji wetu, hawa ndio waliotutia sisi mioyo ya kuweza kukutana. Tumpongeze sana Ahmed Ally, tumpongeze sana sana Ally Kamwe, tumpongeze sana sana ndugu yetu Hashim Ibwe.
Semaji la FIFA malizia.
Naam.
Muungano wao ndio umetusukuma leo unamuona Kisugu na Jimmy Kindoki wako kwenye meza moja wakihubiri na kuitangazia taifa namna ambavyo mashabiki wa Tanzania wanatakiwa kuja kuunga support timu yetu ya taifa.
Zungumza.
Nafikiri kutokana na hali halisi ya uchumi wa Tanzania tuna uwezo wa kukimu kiingilio ambacho kilichowekwa na chama cha mpira.
Shilingi 3,000.
Tatu.
3,000 pesa so.
VIP ni shilingi 3,000, mzunguko ni shilingi 3,000.
VIP 10,000.
VIP 10,000. Naamini kwa uwezo huu viingilio hivi vilivyowekwa, Watanzania hatuna sababu, Watanzania hatuna visingizio, hatuna pa kukimbilia pa kusema hatuna uwezo wa kukidhi shilingi 3,000 ya kwenda kuangalia timu ya taifa Tanzania inapocheza. Leo kama wazungu wanakaa wanasema tunatoa kiingilio tunakuingilia Mbwana Samatta. Wazungu, vipi wewe Mtanzania huko Mbagala Rangi Tatu unashindwa kufika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa?
Unatembea kwa mguu kabisa.
Vipi Mtanzania kutoka Gongo la Mboto unashindwa kuja kuisupport timu yako? Niwaombe sana Watanzania wenzangu, hii ni taifa, na ndio maana nikasema huu ni uzalendo wa kweli. Sababu moja ya msingi ya kunipeleka kusema kwamba huu uzalendo wa kweli, kabla ya mwamuzi hajapinga kipenga, maana yake inaashiria tarehe 18 kati ya Niger na timu ya taifa ya Tanzania, si ndio?
Ndio.
Cha kwanza unaimbwa mwimbo wa taifa.
Yes.
Niwaambie sasa, nipeleke ombi katika wizara. Naamini wanatufuatilia. Tunaupenda sana mwimbo wetu wa taifa, lakini tukija katika swala la michezo kuna sehemu lazima paangaliwe. Nielewe vizuri hapa ninachozungumza, kwa sababu tunakwenda kukutana na Niger. Niger uko ndani ya Afrika, Tanzania iko ndani ya Afrika, lakini mwimbo wetu wa taifa ulipoanza kupigwa unasema Mungu ibariki Afrika. Kiimani, kiuasilia, unaposema Mungu ibariki Afrika, maana yake kila mmoja aliyokuwa ndani ya Afrika unatakiwa ufanyeje?
Mbariki.
Umbariki. Nimeeleweka vizuri hapa eh? Kwa hiyo nawaomba sana wizara katika hili jambo natakiwa waliangalie. Tuanze beti ya pili.
Mimi ile pezi moja ile ya
Ya Tanzania hiyo.
beti ya pili.
Nawaomba sana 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 wizara katika hili jambo waliangalie. Ni jambo la muhimu na lina maana sana.
Ndio.